Ikumbukwe kuwa nilikusogezea story kuhusiana na hiyo video fulani hivi iliyokuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha Esma, I mean dada wa Diamond Platnumz, akivalishwa pete na huyo mwanamume ambaye hakuwa amefahamika kuwa ni nani, na watu wengi sana walikuwa na shauku ya kumfahamu kwamba imekuwaje Esma, tulikuwa tunajua ipo kwenye mahusiano na Petit Mani, japokuwa ni muda mrefu kidogo hatuoni wako pamoja, na watu wakahisi huenda wameachana kwa sababu waliachana wakaja wakarudiana, lakini baadaye tukaona mambo si shwari, hivyo watu wakaendelea kuhisi kwamba huenda watu wameachana japokuwa hawajatuambia wazi. Kumbe ilikuwa ni kweli. Hatimaye Esma akaenda kuanzisha mahusiano na mtu mwingine ambaye huyo ambaye amemvalisha pete hapo, sijui mahusiano yao yana muda gani mpaka kufikia hatua hiyo. Sasa kitu ambacho tulikuwa tukifahamu na nilikwambia kwamba waja huwa wana sehemu nyingi sana ya kupata vitu ama ya kupata more information, na mimi nimekusogezea hapa, nimekuletea udambu udambu kukujuza kwamba tayari huyu mwanaume ameshafahamika hadi jina na kashafahamika kwamba ana mke, sio mke bali wake. Kwa hiyo Esma hapo ataenda kuwa kama mke wangapi, sijui kama watatu hivi kama sikosei. Na maana watu wanajiuliza kwamba je, Esma anaolewa mke wa tatu, je anataka kumuiga mdogo wake Queen Darleen ama ni vipi? Kwa sababu Queen Darleen kule alipoenda kuolewa ni mke wa pili, unajua. Sasa huku Esma naye inakuwa tena inakuwa yani anakuwa hayo mambo. Anyway, ukitaka udambu udambu huu wote ama ukitaka full story basi kana mimi mwanzo mwisho ili ujue ni kitu gani ambacho nimekuandalia. Lakini nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa, kwa sababu unakosa mwenyewe mambo mazuri na matamu kutoka hapa hapa. Anyway, story hii inazidi kuwa kubwa na kitu kidogo kikianza kwenye mitandao ya kijamii, unajua kikiwa kidogo basi kitakuzwa. Unaweza kukuta wiki nzima ama karibia mwezi ni kitu kimoja tu kinapata kunanilia kuzungumziwa mpaka atokee mtu wa kukizima, na tuhame huko tuende tena kwa huyo ambaye alikizima. Unajua duniani ni kiki, kwamba unaona mwenzio anaongelewa sana ili uweze kumzima yule, basi mtu anakuja na kitu kingine ambacho yeye atafanya tena ongelewe mbali na kuzungumziwa tena mtu fulani, unajua. Na hii ipo kwa mastaa wengi sana, unajua. Kwa hiyo sasa hivi issue ambayo ina trend ni kuhusiana na hiyo video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha Esma Platnumz amevishwa pete au akivishwa pete na huyo mchumba wake. Na maana mtu ukishachumbiwa ama ukishavalishwa pete ni tayari unakuwa mchumba halali kabisa wa huyo mwanaume ambaye amekuvisha pete. Sasa sielewi kama mahali imeshapokelewa ama ni vipi, kwa sababu tamaduni zinasema kwamba mtu hauwezi ukamvalia, yani siku unaomvalisha pete labda ndio siku ambayo unaweza kumalizia mahali au tayari ulishatoa mahali, si ndio ikakubaliwa kule, tayari utambulisho ulishafanyika, ndio nanilia, ndio siku hiyo tayari, yani tayari ushafahamu, yani familia zote mbili zishafahamiana, ndio siku hiyo mmepanga kwamba kwa ajili ya kuvalishwa pete. Japokuwa wengine wanafanya surprise, lakini si halali. Unajua unapomvisha mtu pete tayari umeshamposa, tayari ushamtolea mahali, tayari familia yako na yake mnajuana vizuri sana, unajua. Lakini siku hizi imekuwa tu hivyo, mtu mnakutana tu bar, mnakutana tu restaurant ama hoteli, mnavalishana pete bila wazazi kujulikana. Alafu swala mahali linakuja baadaye kabisa na kuwa kitu ambacho si kizuri. Anyway, sasa ikumbukwe kuwa kabla ya Petit Mani kufunga ndoa na Esma, Esma tayari alikuwa kashapewa taraka tatu na wanaume wengine wawili. Yaani ile Esma, ile ndoa ya Petit Mani ambao walifungaga kipindi kile haikuwa ndoa ya kwanza kwa Esma, tayari alishakuwa na ndoa nyingine na watu wengine wawili na tayari alishaachana nao. So ndoa ya Esma na Petit Mani ilikuwa ni ndoa hiyo ya tatu, unajua. Sasa sielewi hii ndoa inayokuja tena huku kwengine ni ndoa ya nne. Jamani, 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 jamani. Anyway, sasa huyu mwanaume anayefahamika kwa jina la Haya ambaye eti inasemekana mkewe mkubwa huko analia hadi basi kwamba ni kwa sababu gani inakuwaje, yani anakuwa anaoaoa sana kwa sababu yeye ndio mke mkubwa, ina maana hapo ana mke mwingine mdogo wa second, alafu ndo huyu ambaye anataka tena kunanilia kumuoa atakuwa mke wa tatu. Hivi just imagine mke huyo mkubwa atakuwa na mzigo kiasi gani, na kama amempenda kweli huyo jamaa, unadhani mambo yatakuwaje? Unaambiwa eti alikuwa huyu jamaa Mr. Yahaya anayefahamika. Nilisema mimi tayari watu watafukua huko watapata hadi jina. Kashafahamika kwamba huyo mtu anaitwa eti Mr. Yahaya aliyemchumbia ama kumvisha pete Esma, na unaambiwa ati alikuwa muuza sembe huko SA, yani alikuwa anauza sembe huko SA, ehe, akaharibu huko alafu akahamia zake Bongo. Alafu ati huyo Mr. Yahaya ni mmiliki wa pabu jamani, ila jina tu ndo limewekwa kapuni, unajua. Yahaya unaishi wapi?
Ni jina lako halisi nani? Ya. Sasa sijui ndo huyu anayezungumziwa ama ni vipi, kondo hivyo. Lakini vile vile ana duka la vifaa vya umeme, electronics na vitu vingine kama hivyo. Kwa huko hapa Bongo, mkewe wa pili ana watoto wadogo wawili. Yaani mkewe wa pili yuko hapa Bongo, ana watoto wawili wadogo. Sasa sielewi huyo mke wa kwanza yuko huko SA alipokuwa anauza sembe hizo, akaharibu akahamia Bongo ndo akampata huyo mke wa pili. Hatujakaa sawa, ndio hivyo. Lakini maoni ya wengi inasemekana wanadai kwamba Esma hajawahi kupendwa na mwanaume mwenye pesa. Hii huyo kaka unajua unaambiwa kashafuliwa, hayuko yani hapo labda yuko na pesa tu ya soda ya 500. Kwa hiyo hapo Esma yani kafuata kwaenda kwa Esma imradi tu kufuata ule umaarufu. Lakini kwa upande mwingine unaambiwa huko Madale yani kushawiva ati Mama Dangote kashajipanga kupokea mahali this week na ndoa ya chap chap. Haya bana, mambo yashakuwa mazuri na mambo yashakuwa matamu. Ila kama ni kweli kuna ujambo wote wa hili jambo, basi kuna ukweli wote wa hili jambo, basi tutapata kuona haya mambo yote kwamba mahari itatolewa sawa na ndoa tutaiona pia. Lakini kama najaribu tu kuwaza kwa sauti kwamba kama Esma tayari alishaolewa ndoa tatu na tayari kashatalakiwa, kwa sababu kabla ya Petit Mani ambaye alikuwa mwanaume wa tatu tayari alishakuwa na wanaume wengine huko nyuma. Sasa huyu atakuja kuwa mwanaume wa nne jamani. Je, kuna uwezekano wa Esma pia kutotalakiwa hapo? Kwa sababu kama huko kote ushaharibu mpaka kupewa hizo talaka tatu, ina maana ni mwanamke huenda akawa ndo shida, kwa sababu kote huko jamani, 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 kote huko mtu anapewa talaka, kote anapewa mtu talaka. Hao wanaume wana tabia gani hizo za kutoa talaka kila muda? Unajua, kwa mara nyingi kama mtu anapewa talaka mara kwa mara, ujue kuna shida kwa huyo mwanamke. Mimi sisemei kwa ubaya labda Esma ana shida ama ni vipi, hapana, ila tu naongelea kiuhalisia. Sasa hii ndoa huku inakuja kuwa ya nne, ina maana huko kote hao wote walikuwa sio machaguo ya Esma ama ni vipi? Na watu wengi mimi najua walikuwa wanaikubali sana hii kapo ya Petit pamoja na Esma, lakini ndio hivyo sasa hivi wamebaki tu kuzungumza kuna nilia malezi tu ya mtoto, unajua vile alizaa naye mtoto mmoja na vitu vingine kama hivyo. Sasa basi watu wakawa wanajiuliza kwamba je, Petit atasema nini? Lakini nimefuatilia kwenye baadhi ya interview zake, hata siku ile ya event ya Zamaradi Mketema ilikuwa ni nanilia, alikuwa ana hide sana, alikuwa na yani hataki kabisa kuzungumzia hizo issue yeye pamoja na Esma, ila tu alikuwa anasema ukaribu ulioko ni kwamba ni kama tu wazazi, mtu na mzazi mwenza, kwamba wanashirikiana katika kumlea mtoto, malezi ya mtoto. Lakini vile vile hata Petit naye amesema yuko kwenye mahusiano na mwanamke mwingine ambaye ni takriban sasa hivi miezi 5. Sasa ukijaribu kufikiria kwamba Petit yupo kwenye mahusiano na msichana mwingine ambaye ni miezi 5 sasa hivi, je, mahusiano yalikatika muda gani ambapo sisi tulikuwa hatujui, ila mambo yamepata kufurumuka sasa hivi? Jamani, kweli duniani hamna siri, watu watajaribu kuficha tu, lakini mwisho wa siku yatakuja kuonekana kama haya. Haya, bidada anaenda kuwa mke wa tatu, Queen Darling naye amekuwa mke wa pili. Jamani, mimi sijui hii familia ya Diamond Platnumz na nini, ila ni jambo la baraka, uwe mke wa pili, uwe mke wa tatu, uwe mke wa nne, as long as ni Muislam na sheria hizo na nanilia hizo zote zipo, basi inawezekana, basi baraka zote zipo. Kikubwa tu kama ndio hivyo umeolewa, ndio katulie kama mwenzako Queen Darling huko ameenda sasa kutulia sasa hivi mjamzito, leo kesho kujifungua na vitu vingine kama hivyo. Kwa ni kitu ambacho kinapendeza, hata wazazi pia wanapata baraka. Lakini sio unaingia kwenye ndoa unaenda kugombanisha wake wenzako, unaenda sijui kufanya nini na vitu vingine, vitu vingine, vitu vingine, alafu mwisho wa siku unatalakiwa. Hapana, kwa kweli itakuwa si kitu kizuri. Lakini ndoa bana ni jambo la kheri, ndio maana uwe mke wa pili, wa kwanza, wa tatu, wa nne, kikubwa tu mmependana na huyo jamaa. Kwa hiyo kila la heri, mimi nazidi tu kumtakia kila la heri Esma na hizi nyingine, kama ni mke wa tatu kama nini, jamani, kama wamependana nao wenyewe tuyaache kama yalivyo. Mr. Yahya ndo amempenda hivyo Esma. Jamani, duniani kuna mambo na vijambo. Sasa mimi sielewi itakuwaje, sijui itakuwaje, sijui kwako mtazamo wako uko vipi, na kupa uhuru kutoa comment yako. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.